Tumekwisha fanya utafiti nchini wa kuhakikisha kwamba mikoa gani inayoweza ikastawi zao la korosho. Wenzetu waliofanya hizo tafiti wameonyesha kwamba mikoa 17 yote zao la korosho linastawi. Kwa hiyo jitihada zetu ni kuhakikisha kwamba hiyo mikoa 17 basi ili zao la korosho liweze kulimwa. Wizara ya Kilimo sasa sisi tutaendelea kutumia watafiti wetu kutoka kituo chetu cha watafiti cha TARI kwa ujumla wake, na yupo Naliendele kwa sababu yeye atakuwa ni leading agent. Lakini la msingi ni nini sasa? Tunajaribu kuangalia ambavyo sasa tutaendelea kutoa huduma za zao la korosho kupitia vituo vyote tulivyonavyo vya TARI. TARI tunavyo vituo 17 vikubwa na vidogo 18. Maana yake tunao vituo 35. Tunachoangalia sasa ni mazingira rafiki ya kumwezesha yule mtu ambaye anahitaji kupata pengine mbegu au miche ya korosho asitoke umbali mkubwa na kuja kuifuata huku Mtwara. Tutakachokifanya ni nini sasa? Tunataka kila kituo chochote cha TARI tuhakikishe kwamba tunakuwa tunawawezesha wananchi kupata mbegu katika eneo la kituo hicho ambacho kipo karibu. Kwa maana kwamba mtu aliyoko Kigoma hahitaji kuja mpaka Mtwara kuja kuchukua miche ya mikorosho. Yeye anaweza hiyo huduma akaipata kule kule Kihinga. Tuna kituo chetu cha TARI ambacho chenyewe specifically wamejilenga katika michikichi. Lakini pamoja na kuwa katika mchikichi, wazuii wale watafiti wa TARI kuendelea Kihinga kuwa pale na miche ya mikorosho. Lakini pia jingine la msingi ambalo tunataka kulifanya ni lile ambalo limeelezwa hapo kwenye kikao, kwa maana kwamba tuhakikishe wabanguaji wa korosho na wenyewe wanapata mashamba yao. Sasa hilo ni la msingi kwamba tutafanyaje hilo sasa itakuwa ndani ya viongozi wa mikoa, kwa sababu wao ndio ninyi wao wana ardhi katika maeneo yao, kwa maana ya kushirikishana na wakurugenzi. Sisi tutakachokifanya Wizara ya Kilimo ni kutoa utaalamu kwa watu watakaokuwa wanahitaji utaalamu katika swala zima la kuwekeza katika korosho. Na hili halitaishia tu kwa wale wabanguaji, kwa maana kwamba sisi waheshimiwa wakuu wa mkoa niwahakikishie ya kwamba tutakachokifanya, moja ya mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa maafisa wagani katika zao hili la korosho. Kikubwa ni ninyi sasa kutuambia ni lini mtakuwa na nafasi tukafanya mawasiliano ili wale maafisa ugani kama wanaweza kukutana eneo moja au pengine tukawafuata wilayani kwenu, basi sisi Wizara ya Kilimo tutawatoa wataalamu kwa gharama za wizara, tutawaleta huku ili kusudi waweze kukutana na maafisa ugani, waweze kuwafundisha vizuri namna bora pengine ya kuzalisha hiyo korosho na utunzaji kwa ujumla wake. Alafu tutakuwa tunaangalia sasa ni wapi ambapo wako tayari, nani wanaohitaji, alafu wataalamu sisi wapo. Na sio kwa zao la korosho, ni kwa mazao mengine yote ambayo mnadhani kwamba yanahitajika katika maeneo yenu ya kazi. Lenga kingine katika hili, tunataka sasa kuanzisha utaratibu wa kuwa na wale mobile wataalamu. Wataalamu tunakuwa tunaangalia ni kipindi gani sasa, kitu gani kinahitaji, kwa sababu kama hii kwenye korosho sio muda wote korosho inahitaji wataalamu. Sasa hivi tukishavuna, maana yake hapo tutakuwa ni kipindi cha mvua na vitu kama hivyo. Tunakuwa tunasubiri kipindi kile tunapokaribia maua. Sasa hapo kutakuwa na wataalamu wao kazi yao ni kutembea. Tutakuwa tukiwapangia utaratibu ni wapi wanahitajika, pamoja na wataalamu waliopo wa halmashauri ambao wapo, lakini watakuwepo sisi na mobile wataalamu ambao kazi yao itakuwa ni kutembea. Nitakachokifanya mimi katibu mkuu ni kuwawezesha ili waweze kufika kwa maeneo yote nchini na kutoa ushauri wa haraka, ili isifike siku ya siku mkulima akakosa huduma kwa kusema kwamba hakupata wataalamu.